Karibu sana katika Nondo za Habari kutoka hapa Kemgongo TV, na anayekuletea habari hizi ni mimi Olivia Moses. Jeshi la Polisi Tanzania limetangaza kuimarisha operesheni zake za kiintelijensia na ulinzi baada ya kubainika kuwa kuna baadhi ya makundi mtandaoni yanayodaiwa kutoa maelekezo hatarishi, ikiwemo kuwataka watu wenye mafunzo ya silaha kutekeleza majukumu maalum, kuvuruga miundombinu ya mawasiliano na kusitisha huduma muhimu nchini kuelekea Disemba 9, 2025. Kwa mujibu wa taarifa ya makao makuu ya polisi iliyotolewa na msemaji wa jeshi hilo DCP David Misime, hatua hizo zinakuja wakati wa jeshi likiendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi na kulinda maisha, mali za wananchi na kuhakikisha amani inaendelea kudumu nchini. Taarifa hiyo imeelezwa kuwa vyombo vya ulinzi kwa pamoja vinafuatilia kwa makini namna baadhi ya makundi katika mitandao ya kijamii yanavyoratibu kile wanachokiita maandamano yasiyo na kikomo, hatua ambayo imehusishwa na kusambazwa kwa maelekezo yenye viashiria vya uhalifu yaliyolenga kuvuruga shughuli za kiuchumi, kuzuia huduma za hospitali, kufunga barabara na mipaka pamoja na kutishia watumishi wa umma.
Hicho wanachohamasisha na kukiita maandamano ya amani, mtu yeyote aliyewasikiliza na akiendelea kuwasikiliza, wanahamasishana kufanya mambo yafuatayo. Namba moja, siku hiyo ya maandamano yasiyo na kikomo, yaani tarehe 9 Disemba 2025, wanaelekezana ambaye hajui kutumia silaha na hajapitia mafunzo siku hiyo asishike silaha, wawaachie waliopata mafunzo ya matumizi ya silaha, kwa maana rahisi, watu hawa wanazo silaha za kutimiza lengo lao ambalo wamekusudia. Mbili, kupitia mitandao na klabu mbalimbali za mtandaoni wanahamasishana wahakikishe wanaisimamisha nchi ili kusiwe na shughuli yoyote itakayokuwa inaendelea. Tatu, pia wahakikishe wanaharibu na kuchoma moto minara yote ya mawasiliano ili nchi nzima ikose mawasiliano. Nne, wanahamasishana wahakikishe bandari ya Dar es Salaam haifanyi kazi, kwani watafunga barabara zote za kuingia na kutoka bandarini. Tano, siku hiyo na kuendelea wanahamasishana wafunge barabara zote za kuingia na kutoka katika mipaka yetu au mipaka yote ili kuhakikisha hakuna anayetoka au kuingia nchini. Sita, wanahamasishana kama vijana wakapore mali za watu kwa sababu wanacho kisingizio kuwa wana njaa. Saba, uhamasishaji huo umekwenda mbali zaidi kwa kuhamasisha siku hiyo waende pia kwenye mahospitali ili kuzuia huduma kwa wagonjwa zisitolewe, kwani wakifanya hivyo nchi itasimama. Nane, pia wanahamasishana kuwa watahakikisha wanawafuata popote walipo watumishi wa serikali ili wawadhuru. Tisa, wakati hayo yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii tumesikia matamko mbalimbali na wanaoyatoa wanasema wanaohamasisha na wanaohamasishwa wakiandamana siku hiyo tutawakuta wamekatana vichwa huko mitaani. 10, wapo wengine wameapa na kutamka watakaoandamana wasifike kwenye mitaa yao, kwani watawashughulikia ipasavyo. 11, wengine wamesema hawatakubali tena kupata hasara walioipata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku zilizofuata, hivyo watahakikisha tarehe 9 mwezi wa 12 2025 na kuendelea wanalinda maisha yao, familia zao na mali zao ili asitokee mtu wa kuwazuia kuendelea na shughuli zao.
Jeshi la polisi limesema vitendo hivyo vinachukuliwa kama tishio kubwa kwa usalama wa taifa na vinaweza kuleta madhara makubwa kama ilivyojitokeza Oktoba 29, 2025. Aidha, amesisitiza kuwa halitasita kuchukua hatua dhidi ya wale wote watakaohusika katika kupanga na kutekeleza mipango hiyo. Wananchi wametakiwa kuyakataa maagizo na propaganda zozote hizo na badala yake kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi ili kulinda amani, utulivu na maslahi ya taifa.
Huu ni uhalifu mkubwa unaoendelea kuhamasishwa. Hali kama hii kwa nchi yeyote ile duniani ni tishio kubwa la maisha ya watu, uchumi wa nchi na masuala yote ya kijamii. Hivyo, Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kwa nafasi zao, kuanzia ngazi ya familia, wawakatae watu kama hawa pamoja na wanayohamasisha, kwani malengo yao ni kuharibu taifa letu na kuturudisha kwenye machungu na madhara tuliyoyapata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku zilizofuata. Taifa letu linahitaji uponyaji kama jitihada za viongozi wetu wa kitaifa zinavyoendelea kufanyika hivi sasa, na tuhitaji tena vurugu.
Kwa wingi wa habari hizi utazipata hapa hapa Kemgongo TV. Mpaka wakati mwingine, asante.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.